Sasa hivi amekuwa na kiburi. Bibi akaenda akafunga mlango, akarejea. Leo anataka kumweleza ukweli.
Dickson,
Ambia Dickson.
you know what really
Hivi unajua unanichanganya sana akili yangu. Unanidhoofisha sana.
hurts that
Umesahau kwamba mimi ndiye mtu ambaye ninaweza kukuharibia maisha yako sasa hivi. Umesahau?
Sophia, for God's sake, what is
Sophia, hebu sahau kuhusiana na hayo mamikwara yako bwana.
Blackmail.
Unajua kuthalitiwa?
It's
Unajua usaliti, Pastor Dickson? Bibie akaanza kumpa baadhi ya mambo. Siku hiyo Pastor Dickson alikuwa yupo na kichunchude fulani. Ambie mwache bwana, unalialia nini?
We've gone through this
Haya mambo ni mambo ya kawaida, sio jambo jipya hili.
before.
The thing is, I had a dream.
Ambie hapana. Haikuwa ndoto yangu mimi.
I'm going to die.
Mimi sikuwahi kutarajia siku moja eti kuja kutoa ujauzito. Nitakufa. Akamwambia sikiliza, utakufa kwenye nini bwana?
A child.
Wanawake wangapi wameshatoa mimba zao? Hawajafa.
Just think.
Sasa masuala ya kusema haikuwa ndoto, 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 ndoto. Ndoto nini sasa?
You know that this baby, okay?
Unajua kabisa mtoto akizaliwa itakuja kuleta shida. Ni bora utoe huu ujauzito.
And they come back when the baby's
Ambia hapana, mimi nitapotea, niende tu mbali. Na ili mradi nikazalie huko mbali. Sipo tayari kuwepo. Akamwambia wewe, angalia.
Look,
Angalia.
this baby, you are not.
Huyu mtoto hauendi naye popote. Hauendi naye popote. Daktari anasubiri hapo, uende ukatolewe ujauzito. Kila kitu kimeshaandaliwa.
You're dishing out orders that's on the line.
Ambia mpuuzi ni maisha yangu ni yaweke hatarini kwa sababu ya ujinga wako.
Know about it.
Siwezi kukubali hicho kitu. Come here. Piga kibao.
How dare you?
Unathubutu vipi kunishika? Hey. Jamaa anataka bibie amtoe ujauzito. Lakini binti akakataa.
What's going on?
Vipi, nini kinachoendelea? Sophia akaingia.
She's not taking out the baby.
Amesema amtoe mtoto, atoe ujauzito.
Wait, she's pregnant.
Ana mimba?
Again?
Mimba tena?
You never learn.
Hivi hujawahi kujifunza?
Stay away from
Ni mara ngapi umekuwa ukitoa mimba za watoto wa kike?
to do abortion.
Sophie, sikiliza.
Sit down.
Tafadhali keti hapa. Keti hapa. Keti hapa.
It's fine, I'm listening.
Hem, niache bwana. Tulia nisikilize.
I need you.
Nakuhitaji. Tafadhali nisaidie. Nisaidie.
Ejo.
Nisaidie.
I beg.
Nakuomba. I say, Pastor ameshafanya madudu mengi. Shafanya vitu vya ajabu vingi. I say. Akiwa hapa mara ghafla mlango unagongwa. Hapo kwenye chumba cha wageni. Ajitengenezea nini? Yule binti kamuita appointment nyingine. Karibu, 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 karibu. Karibu. Have a seat.
Uche.
Uche.
Uche, my love.
Uche, my love.
P.
My baby.
Tiam.
My te amo.
He spoke to you
Samahani sana kwa jinsi nilivyozungumza nawe mara ya mwisho. Nilitumia maneno magumu.
Everything and
vyote nilivyovizungumza naomba unisamehe. Nilikuwa nimefika uamuzi mbaya, lakini sasa hivi na uamuzi mzuri. Nataka kabla mambo yote, nataka nikuoe.
You.
Unasema Vipi kuhusu mkeo?
How about your wife? The church.
Vipi kuhusu kanisa? Akaambia usijali kuhusu hao wote.
Yes.
Na ndio maana nimekuambia kwamba nimekuita hapa.
Wait,
Nataka nikufanyie mpango madhubuti.
That's all.
Yes, yes.
Upo tayari nikuoe? Anasema ndio jamani, mimi nipo tayari kuolewa na wewe. Oh my goodness. Akamvalisha pete. Yaani mtu ana mke ni mchungaji, alafu anakadanganya kabinti eti nitakuoa. Na unajua kabisa Ukristo ni ndoa moja. Nakupenda sana Uche. Nakupenda. Mimi nitakuoa. Usijali. Bibi akadanganyika. Oh. Sasa pasta akamwacha pale. Ambia haya njoo.
Angalia kinywaji. Kinywaji safi kabisa.
Don't worry, it's
Don't worry, don't worry. Sio kileo hichi, sawa?
Baby.
Lakini pia ni salama kwa ajili ya mtoto wetu.
Yes.
Haya, chukua hii kwa ajili yako.
Cheers to our
Cheers.
Yeah.
So where are we going?
Hakika nashukuru.
My uncle is preparing a place for us.
Usijali.
We get
Na hichi kinywaji nimepewa na anko wangu kutoka huko Ghana.
together.
Ameni bless.
Pay hand.
Ameniambia ninywe nijisikie furaha.
You know?
Kizuri tamu kweli.
Yeah, that's good. That's good.
Basi that's good, that's good.
Drink some more. Drink, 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 drink. Let's be happy. Right?
Oh! Dakika chache bibie kapiga chini. Huwezi amini. Kile kinywaji sijui kilikuwa kimekuwa nini. Pasta kajidanganya danganya pale kwamba anakunywa, kumbe alikuwa hanywi chochote. Bibie baada ya muda mfupi akakata moto. Binti zikagoma kutoa ujauzito. Sasa akaona umfanyie unyama. I said, wewe pastor wewe. Alipokata moto, sasa bibi hapa akija kuamka baadaye najikuta na ujauzito ushatolewa. Au asiamke mazima. Hayo ndo matukio ama matendo ya Pastor Dickson. Basi baadaye kaletwa daktari pamoja na bibi Sophie ili waweze kumtoa ujauzito binti. Binti alikuwa shakatakata, lakini kwa kudanganyika na ndoa kwamba ataolewa, kapinduka kapinduka, mwisho wa siku anapinduliwa. Kaja daktari pale, kashalipwa fedha kwa ajili ya kuweza kumtoa ujauzito, kumtoa mimba hiyo. I say,
Oh my God.
oh my God.
Bleeding so much.
Mbona toka damu nyingi hivi? Daktari anashangaa binti anatoka damu nyingi.
A minute.
Mungu wangu. Damu zinatoka za kutosha.
Is everything okay?
Kila kitu kipo sawa? Bibie fahamu zake nazo zikaanza kurudi. Kaanza kuweseka pale.
Hey, wait.
Wewe vipi? Hem, subiri. Daktari kabidi atembee. Bibie anashangaa. Bibie ndo fahamu zinamrejea.
Where is he going? Is he...
Anaenda wapi huyo? Amemaliza?
Yes.
Anasema ndio.
She's not
Mungu.
Uche.
bleeding.
Mbona Emi?
Uche.
Wewe Uche. Uche.
Is she dead?
Mungu wangu.
Oh, Jesus.
Blood of Jesus. Amekufa. Uche amekufa.
What have you done?
Tunafanya nini sasa?
What have I done? What?
Tunafanya nini?
Are you sure she's dead?
Una uhakika amekufa? I say. Uche amekufa. Wanasema wana kulifind mwana kuligeti. Washaligeti mzee. Uche amekufa. Sasa pastor na sekretari wake usiku ule ikabidi wafanye utaratibu. Uche inabidi wakamtupe. Hiyo ni kesi nyingine. Tena kesi ya mauaji. Hatari.
Usiku ule wakaja maporini huku ili kuweza kuutupa mwili wa Uche. Pastor Dickson pamoja na Madam Sophie. Unajua anakuambia siku zote dhambi ndogo huanzisha dhambi nyingine. Na dhambi jinsi inavyozidi kuenda kukua ndivyo inavyozidi kukomaa. Kuna wakati unajikuta unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Ndo kama hivi. Pastor kuanza kuchepuka chepuka chepuka, mwisho kutoa toa mimba mimba mimba. Leo wameua watu, wameua mtu na kumtupa, wamemtupa kwamba ibaki siri. I say wamemtupa mtu huyo hapa. Anaambia umeona eh? Unakumbuka hiyo siri?
You won't try it.
Kwa nini unataka kunisaliti?
Put that.
Eh? Unataka kunisaliti?
You know why?
Unajua kwa nini?
If I go down, you
Nikishuka mimi na wewe umeshuka pia. Eh? Unafikiri utani?
My office, my
Tulishirikiana pamoja, toka kwenye ofisi yangu bwana, usinichanganye. Wakati anatoka kuna mtu mwingine anaingia, ni Pastor Tony.
Sorry, sir. Sit down.
Kaa chini.
Thank you, sir.
Asante mheshimiwa.
I don't know why you think.
Sijui unafikiria nini.
I don't know why you.
Na sijui kabisa unafikiria kitu gani.
You think it's by a fine boy, wearing, using all the money you earn to buy expensive clothes.
Hizo pesa unazozipata kununua nguo zako Dubai nini na nini.
Fine clothes. Eh? Look at you.
Unafikiri zinapatikana kirahisi eh?
And take a look at yourself. Boy.
Hebu jiangalie.
Yeah?
Eti unajifanya unampenda Yesu.
The common man. Your father
Wewe ulikuja hapa ni mtu wa kawaida.
died.
Baba yako alikufukuza huko nyumbani.
And by destination driving
Ungekufa, lakini wewe ikakusaidia. Leo unaanza kuniletea mambo ya ajabu.
for the scholarship that my father
Umesoma uchungaji kwa kupitia scholarship ya babangu.
mango, hawking mango.
Ungekuwepo huko sokoni huko unauza maembe, kota okota matakataka kwenye mashimo ya takataka. Leo unakuja kuniletea na nini? Umeota shavu, unapendeza na kuniletea mambo yako ya ajabu.
Anyways,
Anyway,
you can have your job back.
unaweza kurejea kazini.
It's not because I need
Sio kwa sababu nakuhitaji, lakini nimeona tu nikurudishe kazini.
that. From the goodness in my heart.
Kutoka moyoni mwangu. Nimegundua bila kazi hii, haki ya Mungu unakufa mapema tu.
Feed yourself. Buy to look good.
Unapaswa kununua nguo, kuendesha maisha na vitu vingine. Kwa hiyo unarudi kazini, lakini kwa masharti.
Attached.
Unayo masharti ambayo unapaswa kuyazingatia. Kwanza kabisa, upuuzi huo kwako wa kuponya ponya watu kwa maombi sitaki.
Nonsense. If I catch you,
Yaani nikikuona unaombea watu, unaendesha maombi ya siri kwenye eneo ile kanisa, nitakushughulikia bila huruma.
in, you don't deal with you.
Unanielewa? Ambia ndio mheshimiwa.
Very good.
Vizuri.
Get out of my office.
Toka kwenye ofisi yangu.
Wait, wait.
Subiri, subiri, subiri. Jambo moja jingine.
I don't want to near my wife.
Sitaki kukuona karibu na mke wangu ama kuwa na mawasiliano yoyote na mke wangu.
With my wife. To die.
La sivyo utakufa. Takuwa kia Mungu. Huyo ndo Pastor Dickson.